Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, so today's lesson, the use of the word might. Tuko katika matumizi ya neno might, right? This one is a past of the word may. Tulishakwisha kusoma the word may. May ina maana means kuweza. May naweza, right? Ina sehemu tofauti tofauti tulishakwisha kujifunza. So today tunakwenda kuangalia the past of the word may. So the past is might. So today tunakwenda kujifunza matumizi ya neno might. Neno might means niliweza. May ni present, means naweza. So this one is past tense, means niliweza. So kuna sehemu tofauti tofauti huwa zinaleta maana. The word might has five meanings. So tunakwenda kujifunza the word might katika maana zake hizo tano, right? Tuna A, tuna B here, C, D, and this one is E, right? So if you want to know how to use it, let's dive and listen. So kama unataka kutumia the word might, tuna structure how to use it, right? Tuna baada personal pronouns, kiwakilishi nafsi or noun au jina, then you take word might, right? So I might manake niliweza, right? You might, that is the first meaning. Hiyo ni maana ya kwanza, kuweza, niliweza. I might, niliweza. You might, uliweza. We might, they might, waliweza. He might, she might, it might. Baada ya might tunachukua kitendo katika present verb, or we say infinitive verb or verb one, right? Like a go, come, speak. Those are verb one or infinitive verbs, right? I might speak, they might see me, waliweza kuniona, right? As I told you there before, the word might has five different usage, aina tano tofauti za matumizi. So the first one is past of may. The past of may, it means ability, kuweza. So I might go, niliweza kwenda. She might speak, aliweza kuongea. She might meet us, she might finish her things, aliweza kukamilisha mambo yake, right? So the example, the teacher said he might go home. Teacher alisema aliweza kwenda nyumbani. So if you want to know this in this part, you have to practice. Kama unataka kuweza kulielewa zaidi, fanyia mazoezi katika part ya kwanza ya kuleta maana ya past ability katika hali ya kuweza. Next one is B, to express the past purpose. Past purpose ya lengo la lililopita, kuelezea lengo lililopita. Might huwa inaelezea lengo lililopita, right? Lengo lililopita. So let's look examples. He ran fast, alikimbia kwa haraka. Irregular verb, run, ran, run, running means kimbia. So he ran fast, alikimbia kwa haraka, so that, kiasi kwamba, he might catch the train. He ran fast so that he might catch the train. Alikimbia kwa haraka kiasi kwamba he might catch the train. Aliweza kukamata train. Aliweza kulikamata train. Write another example here. She wore new clothes. She wore new clothes so that she might look beautiful. She wore, alivaa. So this one is the past. The word wear, wear kuvaa, vaa nguo, right? This one also is irregular verb, right? Wear, wore, worn, wearing. She wore new clothes so that she might look beautiful. Alivaa nguo mpya kiasi kwamba, so that, kiasi kwamba, she might look beautiful, aliweza kuonekana mzuri, right? Express past purpose, lengo lililopita. Kama unazungumzia lengo ambalo kusudio la kitu fulani katika wakati uliopita, you may use it, na kila kitu inahitaji practice. Practice, you're gonna know it. The next one is C, to express doubtful possibility, right? Doubtful possibility, uwezekano wenye mashaka, usiokuwa na uhakika, uwezekano usiokuwa na uhakika, kuelezea kitu ambacho hakina uhakika, right? Mazungumzo yako hayana uhakika. Katika sehemu hii might inatumika kama unaweza kusema huenda, unaweza kumaanisha huenda. So let's look example here. Number one, he hasn't worked hard but he might pass. He hasn't worked hard. So work hard means kujitahidi. So work hard, kujitahidi. The lessons, business, and anything, work hard, right? He hasn't worked hard but he might pass.
Hakujitahidi lakini huenda akafaulu. Huenda akafaulu, right? So this one is a doubtful possibility, right? Uwezekano wenye mashaka, uwezekano usiokuwa na uhakika. Huenda akafaulu, huenda ukaniona, huenda tukamalizana, huenda tukafanya kitu kingine, huenda tukajuana, huenda tukafanya, right? He hasn't worked hard, hakujitahidi, but lakini he might pass, huenda akafaulu, right? So number two, she isn't working hard, hajitahidi, but she might win a scholarship. Huenda akafaulu udhamini wa masomo, huenda akafaulu udhamini wa masomo, right? So here the word might expresses a doubtful possibility, inaelezea uwezekano wenye mashaka, right? Means huenda, huenda means kitu cha huna uhakika, right? The next one is a D, to express permission in the past tense, huelezea permission, ruhusa katika wakati uliopita, right? The captain said that we might start a match, tungeweza kuanza match. The captain said that, captain alisema kwamba we might start a match, tungeweza kuanza match. Right? So here the word might expresses permission in the past tense. So this one is the last one to express a future condition, condition form in the future tense, right? If we get money, we might go to England. Kama tukipata hela, tunaweza kwenda England. So that's for today. Tumeangalia jinsi the word might matumizi yake. The first one was the past of may, means ability, katika kuweza, uwezo wa kufanya kitu, lakini katika wakati uliopita. B, tuliangalia to express the past purpose, kuelezea lengo lililopita, right? C, to express the doubtful possibility, kuelezea uwezekano wenye mashaka au uwezekano usiokuwa na uhakika. D, tuliangalia to express permission in the past tense, kuelezea ruksa katika wakati uliopita, right? The last one, to express future condition, kuelezea future katika condition form in the future tense. So that's for today. Practice. You know how to speak and write by taking my words and by writing down first your own sentence and then speak it by yourself by using this way, by using this direction, and then find people to speak. If you take all these type of practicing, you're gonna be perfect. So that's for today. Thanks a lot for being with me. So kama bado huja subscribe to my channel, do it now, subscribe and tap the bell. Bonyeza kengele. Utakapofanya hivyo ni utakuwa umefanya kitu kimoja kizuri, kwa sababu pale nitakapotoa somo jipya utakuwa wa kwanza kupata taarifa na kufuatilia pale masomo hatua kwa hatua.